Mimi pia niko tayari kwa ajili ya kusababisha wewe kuwa milionea ajaye. Jumatano ya leo silisubiri kwa hamu. Sina hata roho fulani hivi ya korosho, hapana, roho yangu imekunjuka vizuri kwa ajili ya kukuwezesha kuwa milionea. Ulichezesha namba zako tatu za bahati tangu Jumatano iliyopita, na leo tena ni siku ambayo acha tudhihirishe ya kwamba mamilionea wengine wanatoka. Jumatano iliyopita bwana, takriban mamilionea watatu waliondoka na nini? Na pesa. Unajua ni nani na nani? Kuna Saidi Shomari, Hamza Kamba pamoja na bwana Samuel Saluni. Hawa ndio wamekuwa ni washindi wetu kwa wiki iliyopita, waliondoka na mamilioni ya shilingi. Hapa leo baoni pia kuna fedha taslimu zinakwenda kutoka, nayo ni mamilioni ya shilingi. Jina langu naitwa Musa Hussein. Nisikuchoshe, tuanze tu tukazungushe gurudumu la bahati kwanza, alafu tuipate namba ya bahati ya wiki hii, alafu nikwambie je, upo vipi hiyo? Unaweza ukaiwahi pia. Namna nzuri ya kucheza ni kuweza kuweka dola lako la shilingi 500 mpaka 30,000. Rahisi kuliko kumeza mate. Ni wewe tu. Namba zako tatu za bahati ni zipi? Hapo utakuwa umemaliza nini mchezo, alafu subiria simu yangu.
5, 4, 3, 2, 1.
Namba ya bahati ya wiki hii ni namba 955, namba 955. Kama ulicheza kwa mpangilio wowote ule, either 559 au 595, wewe tu fahamu ya kwamba umeingia katika jackpot ya leo ya Mzuka. Tukalizungusha gurudumu la bahati, tuwapate washiriki hao watatu, lakini wa kwanza atakuwa nani? Mimi mwenyewe pia simjui, simu itaongea. Na mwenye bahati leo hii wa kwanza kuingia kwenye jackpot ni mwenye herufi HNSQYX. Huyo ndio mwenye bahati wa kwanza leo hii. Tumtafute kwenye line. Hello.
Eh,
Habari?
nzuri.
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani tafadhali?
Na Odilia Sanga.
Nani?
Odilia Sanga.
Odilia kutoka wapi?
Mbeya.
Kutoka Mbeya. Safi sana. Sasa leo hii umekuwa ni mwenye bahati kwa maana ya kwamba umeingia katika Mzuka Jackpot ya kila Jumatano, na muda mfupi ujao kwa kufuata maelekezo yangu huenda ukaondoka na mamilioni ya shilingi.
Eh.
Lakini ni sisi ndio tunaokutumia wewe hela. Sawa sawa?
Ehe.
Ehe. Sasa hapa mbele yangu kuna ubao ambao wenye namba, na ubao wenyewe una namba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pamoja na namba 9 na namba 0.
Ehe.
Sawa sawa? Wewe una nafasi moja tu ya kuchagua namba yako moja tu ya bahati kati ya hizo nilizokutajia.
Sawa. Eh.
Chagua namba yako ya bahati.
Ehe. Namba 7.
Namba 7. Namba yako ya bahati ni namba 7, namba 7.
Eh.
Ninayo furaha kukwambia namba 7 leo hii umeweza kuondoka na shilingi milioni 2 taslimu za Mzuka Jackpot.
Eh.
Hongera, hongera sana.
Ah, mbona siamini.
Amini, ninachokwambia ni cha ukweli mtupu, na sisi ndio tutakao kutumia wewe fedha shilingi milioni 2 zako ambazo leo hii umeshinda katika Mzuka Jackpot. Ni mara ngapi ambapo ulisha kushinda kwenye Tatu Mzuka?
Milioni ngapi?
Milioni 2.
Kwa hiyo nitapataje?
Utapigiwa simu na kupatiwa maelekezo namna gani fedha zako utazipata.
Ah, kweli.
Nakwambia wala usiwe na shaka, uko kwenye mikono salama kabisa chini ya usimamizi wa bodi.
Nimecheza muda mrefu sana, yani siamini kama kweli nimeshinda.
Umeanza kucheza tangu lini?
Nimecheza miaka 3 yote mfululizo.
Basi leo hii malaika mwema ameanguka uani kwako na umeweza kuwa mshindi wa shilingi milioni 2. Basi utapigiwa simu na kupatiwa maelekezo fedha zako utazipata vipi, eh?
Haya, asante.
Haya, huyo wa kwanza kutoka Mbeya leo hii.
Haya, nashukuru.
Tunakwenda moja kwa moja kumtafuta mshiriki wetu wa pili ambapo gurudumu la bahati linahusika hivi sasa. Na mwenye tikiti mwenye herufi IYUOMN. Tumtafute kwenye line. Hello?
Halo.
Hello?
Halo.
Habari?
Halo.
Habari yako ndugu yangu?
Salama salama.
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Ndugu yangu unaitwa nani?
David Mwaigaga.
Kutoka wapi?
Niko Mbeya.
Uko Mbeya. Sasa ndugu yangu, leo umekuwa ni mwenye bahati kwa maana ya kwamba umeweza kuingia katika Mzuka Jackpot ya Tatu Mzuka, na huenda kwa kufuata maelekezo yangu mafupi muda huu unaweza kuwa ni mshindi wa mamilioni ya pesa kutoka Tatu Mzuka. Sawa sawa ndugu yangu kutoka Mbeya.
Ndio.
Sasa hapa mbele yangu namna ya kucheza ni kuna ubao ambao wenye namba. Sikiliza maelekezo yangu alafu utachagua namba mojawapo kati ya hizi nitakazokutajia, alafu mimi nitakwambia umeshinda kiasi gani. Sawa sawa eh?
Sawa.
Haya. Kuna namba 1, kuna namba 2, kuna namba 3, kuna namba 4, kuna namba 5, kuna namba 6, kuna namba 8, kuna namba 9 pamoja na namba 0. Unaweza ukachagua namba yako ya bahati kati ya hizo nilizokutajia.
Tatu.
Namba 3, safi sana kama ilivyo Tatu Mzuka yenyewe. Namba 3 leo hii, namba 3, 1, 2, 3. Brother,
Hey.
nao furaha kukwambia hivi, namba 3 ulioichagua leo hii umeweza kuondoka na shilingi milioni 2 taslim. Hongera sana, hongera sana ndugu yangu.
Ndio.
Basi utapigiwa simu na kuambiwa namna gani fedha zako utazipata, lakini ni sisi ndio tutakaowajibika kwa kutumia wewe pesa na wala sio wewe kumtumia mtu mwingine yoyote. Sawa sawa brother?
Sawa sawa.
Haya, kuwa na siku njema na salimia wote Mbeya huko.
Haya ni yani.
Leo Mbeya pamechacha kweli kweli. Wa pili huyo kutoka Mbeya, watatu anatokea wapi sijui. Kabla ya kwenda kumjua mshiriki watatu leo hii, kabla ya kufunga dimba, cha kwanza tuvute break kidogo. Ripoti zilizojaa kila aina ya matumaini yenye utajiri mkubwa. Ripoti za wiki zifuate.
Siku nimekaa nyumbani maeneo ya Kinondoni Moscow kule Mkwajuni, nikakuta message imeingia kwenye simu. Kuangalia hivi nikakuta mpunga umecheua. Unaona? Sikuamini yani. Kangu alikopoa yupo, ikabidi nimpigie simu. Nikamwambia bwana, vipi ile message, ile simu niliyopigiwa bwana ni kweli, na yeye ilitakiwa nimchague mwenzangu mmoja ili apate 500,000, na yeye alitumiwa hela.
Mara nyingine waga anatuambia bana, mimi nacheza bukubuku, tunamcheka bana, wewe unaliwa tu hizo bukubuku zako, sio kweli. Tuambia hivyo, kumbe mwenzetu bana kama hivyo leo kashinda milioni 1 hii, basi tunashukuru. Akitoka hapa hata sisi atapata hata 5,000 tukale pale Matima, sio mbaya.
Hii hela imenisaidia kwa ajili ya kuendeleza wanangu yani. Pamoja na kuwa ni kiasi ni kidogo, lakini nashukuru kiasi fulani matatizo yangu kidogo nimeyasogeza mbele yani.
Tatu Mzuka, ushindi ni sasa mkubwa.
Tatu Mzuka.
Hizo ndizo zilizokuwa ripoti za wiki hii. Nafikiria wiki ijayo utakuja kuripotiwa wewe. Tukalizungushe tena gurudumu la bahati tumpate mshiriki wa mwisho. Ajaye anayekwenda kutufungia dimba leo hii watatu ni mwenye tikiti yenye herufi B namba 4 HOWP. Tumtafute kwenye line.
Halo.
Habari kaka.
Salama salama.
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka, na ninayo furaha ni kufahamisha kwamba leo hii umeweza kuingia katika Mzuka Jackpot ya kila Jumatano. Naongea na nani kaka?
Halo?
Naongea na nani?
Godfrey.
Godfrey nani na kutokea wapi?
Godfrey Mchia, niko Songea huko.
Okay, kutoka Songea bwana Godfrey, ni kwamba kwa maelekezo yangu mafupi tu ndani ya muda mchache ujao huenda ukashinda mamilioni ya pesa, lakini ni sisi ndio tutakao kutumia wewe pesa.
Ndio.
Sawa sawa bwana Godfrey eh?
Sawa sawa, nimekusoma.
Haya. Sasa hapa mbele yangu bwana Godfrey kuna ubao wenye namba, na namba zilizosalia hivi sasa kuna namba 1, kuna namba 2, kuna namba 4, kuna namba 5, kuna namba 6, kuna namba 8, kuna namba 9 pamoja na namba 0. Sawa sawa Godfrey eh?
Ndio, nimekusoma.
Hebu chagua namba 1 tu kati ya hizo ambazo nimekutajia.
Okay, hapo nachagua na tano.
Namba 5. Safi sana bwana Godfrey, namba 5 ulioichagua, namba 5 ulioichagua ndugu yangu, ninao furaha kukwambia hivi, umeondoka na shilingi milioni 1 taslim kutoka katika kapu la Mzuka Jackpot.
Naam.
Hongera sana ndugu yangu kwa ushindi wa milioni 1.
Halo.
Mimi nakupata, nasema hongera, umeshinda milioni 1. Naona kidogo mawasiliano hayajakaa vizuri na ndugu yangu Godfrey, lakini yeye ameweza kuchagua namba 5 na ameweza kuondoka na shilingi milioni 1 leo hii. Atapigiwa simu na kupatiwa maelekezo namna gani fedha zake atazipata. Jumatano ijayo inakusubiria wewe mtu wangu. Inawezekana kabisa ukaondoka na mamilioni ya pesa hapa leo hii. Lakini kabla ya kwenda kulala au kufanya jambo lolote lile, naomba niwatangaze washindi watano wa bonus ambao kila mmoja anaondoka na shilingi 200,000 mbili. Naomba nimtangaze bwana Abdallah.
Mnalinde. Naomba nimtangaze Suleiman Isa, Joyce Lupoja, Samson Machibula pamoja na Flora Chua. Hawa kila mmoja ameondoka na shilingi 200,000 200,000. Ukiniuliza mimi naenda kuzifanya nini kama ningeshinda, ningezitumia kama mtaji wa kuzungusha tena ili tukutane Jumatano ijayo kwenye mamilioni ya pesa. Nikuache hivi sasa kubaki na tafakari hivi, umaskini unajitakia tu. Au kukosa hela mfukoni umependa. Sasa kama haujapenda, kaicheze Tatu Mzuka. Namba yetu ya kampuni ndio ile ile ambayo ni 555111. Kumbukumbu namba, chezesha namba ngapi? Zako tatu za bahati. Baada ya hapo unaweka dau lako, una shilingi ngapi kwenye simu? Ni kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000 unaicheza Tatu Mzuka. Simple like that.
Tatu Mzuka.